Huku elimu ikiendelea kuwa na mabadiliko ya mtaala, viongozi wa elimu katika eneo bunge la Jomvu pamoja na viongozi wa kaunti ya Mombasa wamekusanyika katika ofisi ya mbunge wa eneo hilo la Jomvu, Mheshimiwa Badi Twalib Badi, kusherehekea matokeo mazuri ya watahiniwa waliokuwa wakifadhiliwa na mbunge huyo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na walimu wakuu wa shule mbalimbali za eneo bunge la Jomvu. Akizungumza na wanahabari, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib Badi amesema nia kuu ya kuweka sherehe hii ni kusherehekea matokeo mazuri pamoja na watoto ambao wengine ni yatima ili kufurahia kazi yao nzuri.
Madhumuni ya mkutano huu wetu wa leo ni kwa kuwa 2021, ambao ni mwaka wa 2021, tulianzisha scholarship program, ambao scholarship program hii ni kuangalia kwa wale watoto ambao wanajiweza na wameperform vizuri lakini hawakuweza kuwa na uwezo wa kuingia katika shule za upili kwa sababu ya uwezo wa familia. Na vile vile tuliangalia hawa watoto kuwa ni wale walioachwa nje kutokamana na Elimu Fund na vile vile Wings to Fly, ndio sababu tukaweza kuwabeba. Kwa hivyo tulianza na 20, the following year tukaanza na 40, the following year nyingine tukaanza na 40 nyingine na tena 40 40 sasa. Kwa hivyo wale wetu 20 wa kwanza pioneers leo ndio wameweza kupata matokeo yao ya 2024, ambao mimi nashukuru matokeo yamekuwa mazuri kwa sababu challenges ambazo tuliweza kupata nyuma tuliona.
Akiongezea, amekashifu vikali wanafunzi wanaoregesha wenzao nyuma, akisema hawatawaruhusu katika shule bali watawatengezea sehemu yao ya kufanyia mchezo huu.
Nataka kuambia wazazi, shule zetu mean score imerudi chini kwa sababu watoto wengi wanafanya vizuri, lakini mean score yarudishwa chini na wale wengine ambao hawafanyi vizuri kabisa. Watoto wanakuja register, wanakimbia, wanakwenda zao mpaka siku ya mtihani. Ukiangalia mtoto amfanya vizuri shule ya kwanza shule ya Kajembe mtoto wa kwanza apata B minus, lakini ukiangalia kuna 50 E's, kuna 43 D's minus. Hizi zinapeleka watu chini. Kwa hivyo leo natangaza boldly nikiwa mbunge, tuna mpango wa kuanzisha private centers. Wewe kama mtoto wako hataki kusoma, asirudishe wengine nyuma. Wale ambao watakuja kuripoti peke yake washike njia waende zao, tutawawekea center yao. Wakitaka kuweka center ya mai, shauri yao, watakwenda kwenye hiyo center nyingine, lakini hatuwezi kubali wale wazuri ambao wanafanya wanarudishwa nyuma.
Kwa upande wake, waziri wa elimu kaunti ya Mombasa, Bwana Mbwarali Kame, amempongeza sana mbunge wa eneo bunge la Jomvu, Bwana Badi Twalib Badi, kwa kazi yake nzuri na ushirikiano mzuri baina yake na walimu wakuu wa eneo bunge hilo pamoja na gavana wa kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir.
Shukurani kwake Mheshimiwa Badi, sherehe kama hii imemotivate principals wetu, imemotivate wazazi wetu na imemotivate His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwamba tutakuwa sasa hivi na ushirikiano mkubwa wa karibu sana kuhakikisha Jomvu Sub County pia imepewa kipaumbele katika migao ya basari yetu, mentorship program zetu, No Child Left Behind, ambao kwamba fomu zetu tutatoa karibu. Tunatarajia matokeo ya Mombasa County miaka itakayokuja yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kwa haya machache nasema asanteni.
Mzazi wa mtahiniwa mmoja wanaoishi katika mtaa wa mabanda wa Bangladesh amemshukuru Mheshimiwa Badi Twalib kwa kuwasaidia watoto wao. Amemwomba aendeleze kimasomo na aendeleze kuwasaidia watoto wengine wasiojiweza katika eneo bunge hilo.
Hii scholarship imenisaidia kusoma bila changamoto, bila tashwishi, maana singeweza mimi mwenyewe ama wazazi wangu wangeweza kunilipia scholarship, nani, school fees ya Maranda ni expensive sana. So nashukuru kwa kuwa nimesoma smoothly, wenzangu wamekuwa wakiregeshwa, but nashukuru Mungu kupitia kwa scholarship ya Mheshimiwa Badi Twalib nimeweza kusoma bila tashwishi.
Scholarship ya Mheshimiwa Badi kwa sababu imenisaidia pakubwa sana. Mimi mwenyewe kama mamake mtoto nilikuwa mama mwenye anafulia watu, napata shilingi 100, napata shilingi 200, napata shilingi 150, ambapo haingeweza kusomesha mtoto katika ile shule ambayo aliitwa. Lakini kupitia Mheshimiwa Badi nashukuru Mungu sana, mtoto alifanikiwa kujoin na wenzake katika National School ambayo ilikuwa ni Maranda huko Bondo. Kwa sasa hii nashukuru Mungu sana kwa sababu alifanikiwa akapata alama ya A Kondoa. Tena nashukuru Mungu sana kwa hiyo, kama Mungu anaweza kutusaidia tena Na mheshimiwa azidi kuwaendeleza. Na wengine pia wenye hawajiwezi kama Zakari mwenye hakujiweza hata kukula ilikuwa shida. Naomba Mungu sana, Mungu amshike Mheshimiwa Badi aendeleze na wengine wenye wanakuja nyuma na hata wengine wenye wamefanya. Asante.
Helen Ndanu, mmoja wa watahiniwa katika shule ya wasichana ya Matuga, amemshukuru Mheshimiwa Badi Twalib kwa msaada wake, huku akitoa azma yake ya kutaka kusomea udaktari katika chuo kikuu cha Kabarak.
Primary nilisoma St. Elizabeth Academy nikapata 375 marks. Na wazazi wangu hawakuweza kumudu kunilipia karo, na nashukuru Mungu kwa kumleta Mheshimiwa Badi kwa sababu alinilipia karo kuanzia form 1 mpaka form 4. Nikiwa mkubwa nataka kusomea medicine ambapo kwa university ya Kabarak.
Kupitia hii scholarship imemwezesha sana, aliweza kusoma comfortably. Ukiangalia background yake na hangeweza ile kusema tu kweli kama si hii scholarship. Kwa hivyo tutaendelea kumsihi mheshimiwa aendeleze hii scholarship, aendelee kusaidia na wanafunzi wengine wengi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIXTV, we can fix it.